Haleluya, Bwana asifiwe sana. Natumai uko mzima. Neema ya Mungu imekutosha. Neema ya Mungu, ukuu, upendo na uaminifu wake umekuwa juu ya maisha yako. Nami namshukuru Mungu kwa ukuu wake, kwa upendo, kwa kibali na uaminifu wake ulio mwingi sana. Majina yangu ni Mtumishi George kutoka Mombasa, Kenya, na nayo furaha ya Bwana kuwa mzima, niko hai na zaidi ya yote nikiwa na wokovu na nikiwa ni mimi ambaye nakuletea neno hili la siku ya leo. Sio kawaida na sio lazima, bali imeugharimu mkono wa Mungu. Rehema hizi ni nyingi sana. Mungu apokee sifa, Mungu apokee utukufu. Nami na matumaini kwamba uko mzima, uko salama. Yesu amekutunza na amekulinda. All said and done, tutavuka, tutamaliza na tutavuka tukiwa wote tukiwa salama kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina la Yahweh. Naomba nigawane na tushiriki na wewe neno fupi tu kutoka kile kitabu cha Luka, ile sura ni ya 13, Luke chapter number 13. Tutasoma mistari ya kuachana, tutasoma mstari wa 11, wa 12 hadi ule wa 13. Kitabu cha Luka sura ni ya 13, mstari wa 11, wa 12 na wa 13. Nitasoma kwa Kiswahili. Natazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo la udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Mstari wa 12, Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Baba, tunakushukuru kwa neema na rehema. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya neno lako. Baba, neno lako ni uzima, ni mkate unaobadilisha maisha yetu na halitatufikia bila kutimiza malengo yake likakurudia. Asante kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako, tumeomba na kuamini, amen. Now, maandiko yanasema wazi kwamba Yesu akawa ameingia katika hekalu kutana na mwanamke mmoja aliyekuwa na shida ya kupindana. Biblia inasema alipindana miaka 13. Na huyu mama Yesu hakukutana naye barabarani, Yesu hakukutana naye kule nje, alikutana naye hekaluni, alikuwa ndani ya hekalu. Manake ni kwamba alimjua Mungu na alikuwa anamtumikia Mungu. But despite all that, alikuwa na udhaifu wa kupindana. Naomba niongee na mtu ambaye maisha yako pengine yamepinda ama yamepindana kwa njia moja au ya pili. Huyu mama hakuacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo. Huyu mama haku give up ama hakuchoka aache kutumikia Mungu kwa sababu ya shida aliyokuwa anapitia, lakini ile shida aliyokuwa anapitia ilimsogeza zaidi madhabahuni, akawa anatafuta Mungu. Naomba nikutie changamoto, shida ambazo na challenge tunazopitia zisikuondoe katika kazi ya Mungu, zisikuondoe katika madhabahu, zisikuondoe katika utumishi. Wewe sogea, mtafute Mungu zaidi, na katika utumishi wako, katika kumtafuta Mungu kwako, katika maombi, katika kujitoa na kujitolea, pale ndipo utakapokutana na huyu Yesu. Huyu mama hakukutwa nyumbani, huyu mama hakupatikana katika biashara zake. Neema ilimkuta akiwa madhabahuni. Muujiza unaotarajia, muujiza unaotazamia, uponyaji unaoutaka hautakupata ukiwa katika shughuli na mambo yako, bali utakupata unapokuwa ukitumikia Mungu. Haleluya! Akawa amepindana muda wote miaka 13, akatafuta msaada hakupata, akatafuta solution kwingine hakuipata. Lakini jambo moja linalonitia moyo ni kwamba huyu mama hakuondoka madhabahuni. The issue and the problem that she had, it pulled her closer to Jesus. Let the issue that you are going through, let the problem that we are going through, let our needs that you are going through be the issue that will brought us closer to Christ, and let that issue make a way for you of meeting Christ. Hallelujah. Huyu mama alikuwa recognized na Yesu despite hekalu kuwa lilikuwa na watu wengi, ile madhabahu ilikuwa na watu wengi, lakini ile shida aliyokuwa nayo ya kupindana ikahakikisha ikamfanyia kwamba Yesu akamuona. Let your issue make you be noticeable. Akawa noticed kwa sababu ya ile issue aliyokuwa nayo, na Yesu akawa compassionate kwake, akawa na upendo, akamsogelea, akamuona huyu mama ni daughter, ni binti wa Abraham kama alivyomuadresa, akamwambia umepindana muda mrefu and the time has come And I prophesy as a man of God, the time has come, your issues zinyooke katika jina la Yesu Kristo. Kilichopindwa na adui, kama ni health imepindwa leo itanyooka, ikiwa ni finances lazima zitanyooka. Yesu akawa compassionate, akamhurumia. Yesu amejawa na huruma, Yesu anatupenda na anataka mambo yako yanyooke. Alipomwangalia yule mama akamwona amepinda, and yet she's a mature lady. Mtu anayepaswa kuwa amepinda ni mtoto akiwa tumboni, huwa anapinda miezi 9, but anapozaliwa ananyooka. Yule mama hata alipozaliwa aliendelea kuishi amepindana. Haijaandikwa alikuwa na umri gani, haijaandikwa yeye alikuwa na age ipi, lakini kilichoandikwa ni kwamba alipinda for 13 years. Despite her being born, despite her being born again, she was still bending. Haleluya. Kuna ishu ambazo huwa zinatucheka tulipoziacha dhambi, tukaacha dunia, tukaacha mambo ya ulimwengu, tukamfuata Yesu, lakini bado hatujanyooka, mambo bado yamepindana. Time has come and that time is now. Yesu anyooshe chochote ambacho kimepinda, chochote ambacho hakimpi utukufu kinyooke, ili sifa na utukufu zimrudie. When Jesus looked at that woman, akaconcentrate naye. Kumbuka hekalu ilikuwa na watu wengi, hekalu na madhabahu ilikuwa imejaa, lakini jicho lake, kama vile Biblia inasema jicho la Bwana linazunguka zunguka duniani likimtafuta mwenye haki wa Mungu, limtetee na limkinge na uharibifu. Ndiposa Biblia inasema usimpointe na masia wangu na nabii wangu, na usimtende madhara mtumishi wangu. Yule mama Yesu jicho lake likaenda kwako. Ni dua yangu na ombi langu, jicho la Yesu lije kwako, jicho la Yesu likuone leo. Na kama vile jina la Hana ni jicho la Mungu lipo juu yangu, siku moja Yesu Mungu akamsikia na jicho lake likamuona na likaondoa aibu. Nalo jicho la Yesu liwe juu yako leo, liondoe kila namna ya shida, liondoe kila namna ya fedheha, liondoe kila namna ya aibu, liondoe kila namna ya madeni, liondoe kila namna ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema alipomuona akamhurumia, akaenda akamwekelea mikono yake. Baada ya kuwekewa mikono, yule mama kanyooka. Ninaamini kwamba popote ulipo, distance is not a barrier. Mkono wa Mungu unaweza ukakufikia popote ulipo. Neema hii inaweza ikakufikia popote ulipo, maana Biblia inasema katika Zaburi 107 na ule mstari wa 20 kwamba hulituma neno lake likawaponya na likawaokoa kutokana na maangamizo. Neno la Mungu likakufikia popote ulipo. Neno la Mungu likakufikie na muujiza wako ukulocate wherever you are katika jina la Yesu Kristo. The Bible says yule mama aliposhikwa akanyooka mbele ya watu waliomjua ametoka nyumbani amepinda, waka expect kumuona narudi anapinda, hawakujua amekutana na Yesu. And whomever and whenever we have an encounter with God, our life changes for the better. Unapokutana na mkono wa Mungu lazima maisha ibadilike. Whomever had an encounter with God, the life changes for better. Musa alipokutana na neema hii, alipotoka mlimani, aliposhuka, hata watu hawakuweza kumwangalia because alikuwa anang'aa. Maisha yako yatang'aa, unaenda kukutana na neema hii. Alipotoka hekaluni akarudi nyumbani, wengi hawakumtambua because wali expect arudi akitembea vile alikuwa anatembea, arudi ameinama vile alivyokuwa anainama. Hawakujua amekutana na neema hii. Neema hii kulocate mahali huko katika jina la Yesu Kristo. Akaguswa na Yesu akanyooka. Na tabiri mambo yako yanyooke, health yako inyooke, kama ni figo zinyooke, kama ni moyo unyooke, kama ni kifua kinyooke, kama ni mgongo na kiuno unyooke, kama ni miguu, whatever issue and challenge that you are going through, ikutane na neema hii inyooke for the glory and honor of the name of Jesus Christ. Akanyooka, and the life of this woman was changed totally. Akanyooka, akaanza kuoperate katika standard na destiny yake, akaanza kuoperate jinsi alipaswa kuwa. Mgongo ukakaa jinsi unavyostahili, miguu ikakaa jinsi inavyostahili, mikono ikakaa jinsi inavyostahili, kiuno and every organ in her life ikawa jinsi inavyopaswa. Nami natabiri kama mtumishi wa Mungu, chochote ambacho kimepindwa ama kimepindika kikawe jinsi kinavyotakikana kuwa. Kama ni ndoa, kama ni watoto, kama ni kazi, kama ni biashara, inyooke katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. What a wonderful love, what a wonderful Savior we have in Christ, ambaye anatupenda na upendo mkubwa. Shall we pray and just believe whenever and wherever you are? Distance is not a barrier.
But let us connect faith and all will be well for the glory and honor of Jehovah's holy name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru na kutukuza kwa neema na rehema zako. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu, ninambariki. Neema yako na fadhili zako, ukuu na uaminifu wako kawe juu yake. Maisha yaliyopinda, ndoa zilizopinda, Baba, biashara na kazi zilizopinda na hata huduma zilizopinda, watoto waliopindishwa na adui, Baba, natangaza wakarekebike, wawe jinsi wanavyopaswa na wanavyostahili kuwa, kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. My Father, tunaunganisha imani tukiomba na tukisema inawezekana. Baba, popote ulienda ulitenda mema, tenda mema sasa katika mwanadamu huyo, tenda mema kwa mtu huyo anaonitazama mahali sauti inapofika, kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Jina yangu ni Apostle George, niko Mombasa, Kenya. Namba yangu ya simu ni 0728 077 773, 0728 077 773. Nipigie tu namba hiyo, tuongee, tuwasiliane kwa mahitaji zaidi au kwa mawasiliano, kwa ushauri, nipigie, tuma sadaka, tuma tithe kwa hiyo namba na Mungu atakubariki sana. Shalom, shalom, amani ya Bwana. God bless you. God bless you.